We binti, nataka kujua mfalume amekufa au ni mzima?
Hizi taarifa umezipatia wapi? Na kwanza we ni nani? Unataka kujua mambo ya ndani katika hii himaya?
Ah, unataka kujua mimi ni nani? Ah, subiri nikuonyeshe.
Binti Maringo, nyoka! Nyoka Binti Maringo, nyoka! Nyoka Binti Maringo. Nyoka! Nyoka! Nyoka Binti Maringo, nyoka!
Basi tena ukanyonyesha nyoka ulipomuona.
Twende Binti Maringo.
Yule si kuku yule.
Nimekimbizwa na nyoka, sio kuku Binti Maringo.
Wewe, yule kuku.
Ndio ni kuku, lakini hii njia nimekimbizwa na nyoka.
Wewe, yule kuku itakuwa umechanganyikiwa.
Hapana, sijachanganyikiwa, mimi nimekimbizwa na nyoka. Ila sasa hivi naona kuku.
Basi sawa, tuondoke.
Sawa, twende.
Kabuka, kwa nini wewe hutaki kusikia? Kwa nini umevaa mavazi ya kifalme na ingawa wewe sio mfalme? Unapata wapi mamlaka na nguvu ya kuvaa hayo mavazi?
Mlinzi mkuu, mimi najua unafahamu fika sheria za himaya hii kwamba kama mfalme akifa basi anayefuata katika kurithi kile kiti ni mtoto wake. Sasa sioni kama wewe kuna cha ajabu kinachokushangaza mimi kuniona nimevaa mavazi.
Kabuka, wewe huoni hata aibu? Wanahimaya wote hapa unavyopita umevaa mavazi ya kifalme na ingawa wewe hujaapishwa kuwa mfalme.
Kweli wananichekesha sana. Mimi wanahimaya wote wananikubali na kila ninapopita wanainama. Nashangaa wewe unasema wanahimaya, mimi wananishangaa, sijui hawanielewi. Labda hayo ni mawazo yako tu. Ngoja nikwambie kitu. Pindi nitakapokuwa mfalme, nataka wewe uwe mlinzi mkuu. Baada yangu mimi, wewe ndio unayefuata. Na wanakijiji wote watakusikiliza wewe kwa kile utakachokisema. Na pia utapata zawadi nyingi sana katika ufalme wangu. Sidhani kama kuna haja ya kunipinga katika hili.
Kabuka, mimi siko tayari kuwa mlinzi wako, ingawa wewe sio mfalme halali wa himaya hii ya Ngokwe. Mfalme wakati yuko hai alishawahi kuniambia yuko mlisi ambaye anatakiwa kulisi kiti cha ufalme.
Basi sawa. Kwa sasa hivi sina mamlaka yoyote ya kufanya chochote kwa sababu bado sijachukua mamlaka. Lakini nitakapokuwa mfalme, neno langu ni sheria. Chochote nitakachosema jamii itanisikiliza. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Kijana wa mfalme, unahitaji madaraka? Sidhani kama utayapata.
Hey mama nchare. Hey mama nchare. Hey mama nchare.
Cheo, hii ni mara yangu ya mwisho kukwambia hiyo tabia yako mimi siipendi.
Kuntana, kwani kosa langu kubwa hapo ni lipi? Hebu naomba unielewe hata kidogo basi. Mimi nakupenda.
Hivi Kicheo, tangia lini mwanamke anampenda mwanaume na anapata ujasiri wa kumwambia? Taarifa zako mimi nimezipata kwa mama mtabibu. Ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Wewe ulikuwa unamwambia mama mtabibu kuwa unataka niishi kwako, unifungie ndani.
Hapa kwenye hii himaya wanaume wako wengi sana, lakini moyo wangu umekuchagua wewe.
Binti mtabibu.
Ndio mwana wa mfalme.
Mamako yupo nyumbani?
Ndio mwana wa mfalme, yupo nyumbani.
Safi sana. Ukifika nyumbani, nenda ukamwambie kwamba mwana wa mfalme amerejea katika himaya ya Ngokwe.
Sawa mwana wa mfalme, nitamfikishia hizo taarifa.
Kama akizipata taarifa, amini atakubali kunitawaza kuwa mfalme wa himaya hii ya Ngokwe. Mr. Kabuka, naenda kuwa mfalme sasa.
Chika, naona sasa unafanana na sisi sasa hivi.
Hili limekuwa tatizo kwangu. Mara kadhaa wana himaya wa hapa wameanza kunisumbua. Kila nitakayekutana naye Chika Chika. Kwani huyo Chika mnayemzungumzia anafanana na mimi au mbona mnaniita mimi Chika? Mimi sio Chika. Mimi naitwa Kuntana.
Kuntana? Wewe ni Chika na kufahamu fika sana. Alafu vipi kuhusu binti mfalme Kanusu na rafiki yako Kiandu? Maana yake siku ile ninyi mlinitoroka mkaelekea msituni. Chika, usijifanye umepoteza kumbukumbu.
Unanifanya nipate wasiwasi sana. Kama na wewe umeweza kuniambia hivi, basi huenda kuna kitu ambacho kipo katika kichwa changu sikifahamu. Hebu naomba nisamee. Nisamee mimi maana sikumbuki kitu chochote kile. Kwani nimepoteza kumbukumbu zangu. Na kwa sasa ninaishi kwa mama mtabibu. Kwa hiyo sikumbuki chochote kile.
Kabuka, nini kinaendelea huko msituni?
Kichewa, huko msituni kuna vita kubwa sana iliyopelekea mpaka mfalme kuuawa.
Kwa hiyo mlinzi mkuu ameamua kumkimbia mfalme?
Baada ya vita kuwa kubwa, mlinzi alikimbia na akaniacha mimi mwenyewe nikipambana na maadui kwa ajili ya kumlinda mfalme.
Na hizo nguo vipi?
Haya mavazi walichukua wale maadui wakaondoka nayo. Nikaona kwa sababu amemuua mfalme, si vibaya nikiambulia hata mavazi tu. Kwa hivyo nikapambana sana kwa kadri ninavyoweza, nikabahatika kuondoka na haya mavazi.
Kwa nini umeyavaa wakati unajua kabisa wewe sio mfalme?
Kichewa, hilo mimi nalijua vizuri sana. Lakini sikuwa na jinsi, maana sikuwa na mfuko wala kitu chochote cha kuhifadhi zaidi ya kuyavaa tu. Na mimi nimevaa si kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri tu kwa ajili ya kuyastiri.
Sasa itabidi tuende kwa wazee.
Na vipi kuhusu mazao yangu?
Mazao yako yako vizuri tu, hata usiwe na wasiwasi.
Hapo ndipo ninapokupenda. Nikikupaga kazi hujawahi kuniangusha. Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Vipi? Hujakutana na mwanaimaya yote huko utokapo?
Hapana, sijakutana na mwanaimaya yoyote.
Kibuyu, kwa nini ulinitoroka?
Nilikutoroka kwa sababu niliogopa kuhusishwa na kifo cha mfalme.
Lakini Kibuyu, huu ni uzembe wangu mimi.
Wewe sio mzembe. Mzembe ni mfalme aliyotoka mwenyewe kwenye himaya na anajua kwamba ana maadui wengi.
Lakini mimi ni mlinzi ambaye aliniamini sana na kunipa nafasi kubwa sana katika himaya. Na hili jambo lilikuwa la siri kutoka mimi na yeye. Basi sawa, mimi naelekea kwa babu, lakini chunga sana huko unakokwenda, usimwambie mwanaimaya yote kuhusu hili jambo. Naomba Kibuyu nitunzie hii siri.
Amani itawale.
Mama wewe kutana kutana seria wanaimaya wangokwe. Hey mama wewe kutana.
Huyu ni kuntana wangu. Tokalala pale.